Nataka kusema hivi, tumeona NDC ya ODM imewekwa tarehe 27, 27th, tarehe 27 March, NDC ya ODM ya chama kinaitwa ODM. National Executive Committee ilikaa ikasema tarehe 27 ndio NDC itafanyika, National Delegates Conference. Na huyu mama ambaye aliwekwa acting, simjui sana majina yake, sijawahi kumuona.
Omanyo.
Ninasikia anaitwa sijui Catherine Omanyo, sijui anatoka Siaya ama anatoka wapi. Huyu mama tukaona akashindwa hata kupronounce constitutionalism. Na mtu aambie huyu mama wanasema constitutionalism. Huyu mama mmesema anaitwa Catherine Omanyo. Omanyo wanasema constitutionalism. Msaidie huyu mama, akina Oburu na akina Junet Mohamed na akina Gladys Wanga. Huyu mama waliweka ambaye ni acting secretary general wa ODM, wamwambie tunasema constitutionalism, yani ukatiba, constitutionalism. Lakini chama ya ODM imerudishwa chini sana. Kama tunaweza toka kwa level ya mtu kama Sifuna, secretary general, twende chini kama mpaka kwa level ya huyu mama ambaye hawezi pronounce constitutionalism, then chama ya ODM imerudi chini, imerudi chini kabisa. Mimi nilikuwa nafikiri tunaweza toka kwa level ya Sifuna twende juu, eh? Kwa sababu Sifuna anajua kupronounce constitutionalism. Sifuna anajua katiba ya Kenya, anajua katiba ya ODM. Sifuna anajua hizi sheria zote. Lakini tunaleta hapo mama ati acting secretary general, hata ndio ilikuwa siku yetu ya kwanza kumuona ati anashindwa kupronounce constitutionalism. Yeye ni acting secretary general. Sasa imagine ati wanaenda kufanya hiyo kitu inaitwa coalition talks, mazungumzo ya kutengeneza coalition na UDA. Sasa Oburu wako hapo na Catherine Omanyo, hao ndio wanawakilisha ODM kwa hiyo mazungumzo, na pande ile ingine kuna Kimani Ichung'wah na Aaron Cheruiyot. Just imagine hiyo mazungumzo itakuwaje? Kwa hiyo mazungumzo Oburu atakuwa na faint, wanamshughulikia kwanza, na Catherine Omanyo hawezi pronounce constitutionalism. Hii itakuwa mazungumzo aina gani? ODM imerudi chini. ODM yani imekuwa tu kitu useless hivi. Hata hakuna mtu anaweza kuwa acting kama secretary general. Tunapatia tu mtu mwingine hajui Kiingereza. Hajui Kiingereza. Na hii NDC inafaa iitwe, ule mtu inafaa tume notice ya NDC ya ODM ni Secretary General Edwin Sifuna, kwa sababu tribunal ilisema Secretary General bado ni Edwin Sifuna. Tribunal, Political Parties Tribunal ndio iliamua Secretary General bado ni Edwin Sifuna. Na katiba ya ODM inasema kwamba ule mtu inafaa atume notice ya National Delegates Conference ama mkutano yoyote ya ODM ni Secretary General, unless hiyo Secretary General ni mgonjwa ama amekufa ama akili yake haifanyi kazi. Saa hizi Edwin Sifuna ameconfirm akili yake inafanya sawa. Saa hizi Edwin Sifuna ameconfirm yeye sio mgonjwa. Saa hizi Edwin Sifuna ameconfirm yeye bado ni Secretary General. Kama kuna mtu mwingine tofauti huyu, kama huyu mtu anaitwa huyu mtu ambaye hawezi pronounce constitutionalism, yeye ndiye atatuma notice, then hiyo itakuwa null and void, itakuwa hot air, itakuwa ile Martha Koome alisema wild goose chase, red herring, worthless pursuit. Lazima NDC, mkutano ya notice ya NDC itumwe na Edwin Sifuna, kwa sababu yeye ndio bado Secretary General wa chama ya ODM. Wakifanya makosa, hao ODM wakifanya makosa, mtu mwingine atume hiyo notice tena, watakuwa wamefanya zero work, watakuwa wamefanya zero work, hakuna kitu watakuwa wamefanya. Na hiyo NDC tunaingoja sana. Nasikia tu watu wengine wakisema Edwin Sifuna atatoka hapo mbio, atatoka mbio sijui nini. Hamjui saa hizi bwana, vitu zilibadilika. Hii Kenya vitu zilibadilika. Kama mmeona ile mambo ilikuwa Kakamega, Na mkaona ile ilikuwa Kitengela, na mkaona kila mahali. Msifikiri Edwin Sifuna atakuja tu kwa NDC akitembea hivi kama mjinga. Msifikiri hivyo. Mtu ambaye anapanga mabaya, hiyo ni shauri yake. Kama unapanga mabaya, hiyo ni shauri yako, na utaumia we mwenyewe, utaumia. Secretary General Edwin Sifuna hata kuja kwa hiyo NDC kama mjinga, na kukua lazima atakuwa, kukuja lazima atakuwa. Hakuna kitu itamzuia kuja, hakuna kitu itamzuia kuja, atakuja, atakuweko. Na ule ambaye anajaribu anafikiria kuna kitu atafanya siku hiyo, afanye tu, akuja afanye kitu anafikiria. Ule ambaye anafikiria kuna kitu atafanya siku hiyo ama ataguza Edwin Sifuna siku hiyo, kama ni hawa akina Junet Mohamed hawa wanapanga hawa, wapange tu, wapange. Saa hizi hakuna mjinga Kenya hii, na hakuna mjinga, hakuna mtu mjinga Kenya hii. Kwa hivyo hiyo NDC ambayo inakuja tarehe 27, ule mtu tunangoja atume notice kwa delegates ni mtu mmoja tu anaitwa Edwin Sifuna, mtu ambaye anaweza pronounce constitutionalism. Huyo ndio tunangoja atume hiyo notice. Hakuna mtu mwingine, hakuna. Hatujui mtu anaitwa Catherine Omanyo, sijui anatoka Siaya ama anatoka Homa Bay ama anatoka wapi. Huyu mama mwenye ameletwa sijui, hata sijui alitolewa wapi. Sisi tunajua mtu anaitwa Edwin Sifuna, huyo ndio tunajua, na tunajua deputy wake wa Secretary General anakuanga Agnes Zani. Agnes Zani ndiye anakuanga nini deputy Secretary General. Hatujui mtu mwingine. Kwa hivyo hiyo notice, ule mtu tunatarajia alete hiyo notice kwa delegates ni Edwin Watenya Sifuna. Na sisi kama wafuasi wa ODM nataka kuambia, kwa sababu majority ya wafuasi wa ODM wako na Edwin Sifuna, majority of the delegates wako na Edwin Sifuna, na Edwin Sifuna anajua madelegates wote, anajua. Wajaribu kuinterfere na delegates list, hata wataipata wapi? Ni Edwin Sifuna ndio ako nayo. Madelegates wote wanajua Edwin Sifuna, wanamjua. Na Edwin Sifuna hapigani na Oburu Odinga. Edwin Sifuna hana vita na Oburu Odinga, kwa sababu Oburu Odinga anatafuta deputy president. Oburu Odinga anashindana na Kindiki, ashindani na Edwin Sifuna. Edwin Sifuna wanatafuta ile kitu Ruto ako nayo, hawatafuti hii ya Kindiki. Adui ya Oburu Odinga ni Kindiki. Kindiki ndio ako na ile kitu Oburu Odinga anatafuta. Edwin Sifuna wanatafuta ile kitu Ruto ako nayo. Kwa hivyo sioni mahali tunakosania. Oburu Odinga aendelee tu kutafuta power, tunatafuta power, tunatafuta power, aendelee kutafuta hiyo deputy president. Lakini sisi tunatafuta ile kitu Ruto ako nayo, ndio tunataka. Hii Ruto ako nayo na lazima tunatuma Ruto nyumbani. Ruto ana hesabu ingine, imeisha, imebomoka, imeisha, ana hesabu ingine, lazima tunatuma Ruto nyumbani. Asanteni.